Unajua saa ingine kuna watu mashallah hutuma kwa uzuri, lakini kuyatoa sasa yatatoka kwa njia mbaya. Na huwa vipi? Kwa sababu kuna kaida yasema tumo likiwa la halali na tozo huwa la halali. Ukichuma kwa halali utatumia kwa halali, usipochuma kwa halali Mwenyezi Mungu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu, Mungu hataki apewe senti za nini na nini na nini. Sisi kule kwetu tuna msemo twasema, za maini hufia maini na za motoni hufia motoni. Yani kitu kiwa cha motoni kitakufa ndani ya moto, na kitu kiwa kimezaliwa majini kitakufa wapi? Majini. Yesu huishi majini, ilikuwa kufa kwake awe ni nje. Kama mimi huishi nje, nikiingia majini nikutarajiwa kufa kwa sababu si kwangu. Lakini kiliombwa majini hufa kule kule majini, na kiliombwa juu hufa huku huku juu. Manake cha halali hutumikiwa kwenye halali, na cha haramu hakina budi utachangia yaso kwa wewe. Sijakwambia, lakini uangalie wale watoa pesa kwenye michango chango ya sijui ya nini ya nini, waseme ni hawa waliosema shekhe. Nakwambia wewe usichangie hayo, wewe usifikie kwenye mpangilio hono. Lakini ni sunnatullahi fil kaun, ni sunna ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Amejalia ukituma kwa halali utafanyia mambo ya halali, na ukituma ikiwa tumo lako lina walakini walakini utafanyia mambo ya walakini walakini. Kwa hiyo kuna watu hutuma vizuri, lakini kutumia sasa wakawa matumizi yatakuwa si mazuri. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawana nia katika utoaji, nia ya kutoa katika mazuri. Yeye siku zote ana nia, inshallah Mwenyezi Mungu akinipa pesa mimi nitaka nijenge kipande cha nyumba, Mwenyezi Mungu akinipa pesa nitaka ninunue kipande cha gari. Sawa, pesa za halali amenunua gari la halali, lakini ametumia lile gari limetumika kwenye nini? Wallahi alazim, waweza kwenda kutembea kwenye nyumba na dakika ngapi?
Kama dakika 5 hivi, akiendelea habibi.
Waweza kwenda kutembea nyumba, ukiangalia hono hiyo geti tu, geti si nyumba yenyewe, ukashangaa. Ukifunguliwa mlango ukashangaa zaidi. Ukiingia sebuleni ndo usiseme. Na ubahatike wewe ni mgeni wa kutoa chumbani ya mamangu. Lakini ukiuliza geti hili alolijenga nani? Maruhumu. Mlango huu alochonga nani? Maruhumu. Sebuleni hini maruhumu. Yani kila ukiulizacho ni cha nani? Maruhumu. Subhanallah. Sasa suala, huyu marhum hapa ameata nyumba nzuri yote kama hini, hoko yeye ana nini? Hana chochote. Wallah thumma wallah thumma wallah, kuna watu wataingia peponi kwa pesa za watoto wao, na wao wameingia motoni kwa pesa zao. Watoto wameingia peponi kwa pesa za baba yao. Mimi nimekufa, mimi nimekufa. Lakini hata nipigie mimi mwenyewe mfano, kisha kupigia wewe kanena ule ustadhi akija siketi tena mbele yake. Kupigia mfano wa kufa, kuoa nitakupigia usijali. Kama hutaki pia ni hatia mwenyewe. Mimi nimekufa, sina mali, lakini tukadirie nina mali. Yale mali ambayo mimi ninayo yatakuwa ni mirathi ya nani? Watoto. Ninao watoto alhamdulillah, Mungu aniwekee, usinene mimi, watoto wangu. Yale mali wale watoto wangu nikiwaachia, wasiponifanyia mimi sipati kitu. Yule mtoto wangu akijenga msikiti, thawabu za nani? Zake yeye. Useme lakini si wewe ulimwachia. Mimi nimemwachia kwa sababu mimi nimemwachia, nilikuwa na uwezo simwachie nijijengee mimi. Wewe Mungu alokupa ni chako, tumia, na wewe Mungu atawapa chao. Kwani wewe chako ulipewa na babako? Usijinyime raha, kula baba, na wao Mungu atawapa chao. Hawatie kisha hata khitima hawakutilii, Fatiha siku ya Idi hawakumbuki. Sasa yule mtoto akawa na akili, kila akikaa, babangu kaniachia bilioni 35. Kweli baba alijenga msikiti? Hakujenga. Do, sitaki kuwa kama baba. Mapema akajijengea yeye msikiti. Babangu alijenga madrasa?
Kajijengea madrasa. Babangu alifukua kisima, kajifukua. Yeye anajifanyia mambo yeye mwenyewe, thawabu hazikufikii wewe hata moja, kwa sababu hajakutilia nia wewe. Na wewe ulikuwa watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu. Haya, hey. Tena watoto wangu ulikipiga dharba kazini, ukichukua kazini kwa ajili ya kutaka uwastareheshe nani? Uadhibi wao ni wao wewe, watoto wako pesa wala vizuri, hawatakwenda kuulizwa wale watoto katika zile pesa. Baba yenu alidhulumu, atateswa yeye baba peke yake. Pesa baba uliopiga dharba utakwenda kuteswa peke yako. Watoto waache wazilie raha mustarehe. Watoto henda umra, watoto henda hija, watoto wanapata mathawabu, wewe huku la kigongo baba. Wale watoto hata hawakukumbuki. Sema pangine siku moja na wewe upawa maziwa, upawa juisi ya Azam baridi kwa ajili mtoto nena, Mungu ambariki babetu kwa kutuachia mali. Basi hilo ndo hakukumbukalo. Licha kukutilia Fatiha hata bismillah ya kutilia. Subhanallah. Ndo wakasema andamun nasi, mtu ambaye atajuta sana siku ya kiyama ni mtu alichuma pesa, pesa zile yeye zimtie motoni, watoto wake waingie peponi kwa pesa kama zile.
Allahu Akbar.
Na wako wengi, wako wengi. Nasallallahu salama wal afia. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa na mtumishi wake, akamwambia yule mtumishi siku hiyo, ule mtumishi kazi yake huinuka usiku, akamwekea maji ya moto, akawasha fanus, ile taa ya kandili, sijui mnahitaje hapa na kandili, ile taa ya kandili,
Chemli, sio chemli, kandili.
kandili Kiarabu itwa qindilun, akamchukua kwenda naye msikitini. Yule yuwasha ile taa akatembea nayo, yule bosi wake akamfuata nyuma. Yule bosi siku hiyo akamwambia yule mfanyikazi, bwana, mimi nataka niandike mkataba, nikifa wewe uwe huru. Akamwambia usiandike. Akamwambia nini? Akamwambia sijaona mtu ye uko mbele, tochi iko nyuma. Kama umeamua kuwasha taa, fanya kama mimi, mimi huketi na taa mbele ili upate wewe uone. Kwa nini ungoje mpaka ufe ndo mwangaza uje? Utangulize kuanzia sasa, niache huru sasa hivi. Sijui mmenifahamu? Niache huru maana yake huko nkuwasha taa, wewe utangulie, kisha mwambie mtu nikiondoka niwashe taa nyuma. Sasa taa hiyo utaona vipi wewe taa iko nyuma yako? Tanguliza, tanguliza, tanguliza. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema wa anfiqu min qabli an yatia, tanguliza, usiweke nyuma yako, singoje bwana nikifa watoto wangu na waomba. Kuna kijimadrasa pale cha zamani zamani, kijengeni, kajenge sasa hivi. Waache watoto walalamike, baba mbona. Siku moja kuna mzee mmoja alikuja nyumbani, akachukua simu akamwambia mke wake, hebu nipe zile title deed. Akachukua simu akampigia wakili, bwana nataka tuonane muhimu. Kuna nini? Akamwelezea, bwana kuna shamba langu kadhaa nataka nilitransfer nilifanye wakfu msikiti Mtoro, sijui na nini, mfanye msikiti Idrisa, sijui na nini, sijui na nini, nataka mshahara wa maimamu, mshahara wa walimu wa madrasa. Wale vijana nyumbani, baba salama leo baba, wakasema baba labda amezitia mafuta bangi yo. Yaani mtu ataka kufanya mambo ya kheri, ni mwambia baba yenu amevuta bangi. Baba kuna nini? Akamwambia angalia, waambiwa siku zote mwerevu ni yule anayeedheka na mwenzake. Amuona mwenzake ameingia kwenye shimo, sasa ngoja na mimi nijaribu, nitaumia. Huyo kuumia ni kuanguka hapa, na mimi sianguka. Alikuta watoto wanagombana katika mali ya wazazi, yeye akajaribu kusuluhisha, akasema basi hichi mkigombaniacho mjengeni babenu kisima. Sema baba hakujijengea mwenyewe, atajipanga. Kumbe huwa hivi, ngoja nijijengee mwenyewe. Kumbe huwa hivi, mimi na wanasihi wameniita mimi kama rafiki ya baba yao, kipenzi cha baba yao. Nikaambia kama nyinyi magombania hivi kila mmoja lazima, kwa nini msimjengee babenu? Baba kama alikuwa anataka angejijengea mwenyewe, hatuna time hiyo sisi. Sasa nikaona mimi, wanangu mtanisamee, hizi nilonazo nilizipata nzangu, na nyinyi Mungu atawapa zenu. Wakili weka